Mambo vipi?
Safi.
Inakwaje?
Kama kawaida.
Bwana, leo nimekutana na mzee wa kujibu maswali. Kwa hiyo wote tumsikilize. Bwana, katika tembea tembea zangu nimekutana na swala hili la rushwa. Je, nataka jamani, nataka kujua rushwa kupitia kwa huyu jamaa. Bwana, rushwa nasikia ina majina mengi kweli kweli. Eh? Kuna labda mawili matatu unayoyafahamu wewe?
Ni kweli, nafahamu.
Tumsikilizeni mzee wa kujibu maswali. Ehe. La kwanza,
Mlungula.
Mlungula pia ni jina la rushwa.
Eh.
Jamani, mmemsikia? Mlungula ni jina moja kati ya maswali ambayo ninaomuuliza. Bwana, jina la pili?
Maji ya kunywa.
Jamani, mmemsikia? Jina la pili linaitwa maji ya kunywa. Ehe, jina la tatu?
Kifuta jasho.
Mmemsikia? Anasema jina la tatu ni kifuta jasho. Jamani, mumsikilize huyu mzee kiboko akujibu maswali. Ehe, kuna jingine ambalo unalofahamu? La nne?
Majina yako mengi.
Ndio.
Lakini kuhusu masuala ya rushwa, rushwa na majina mengi ni kulingana na mazingira husika au na jambo husika. Unaweza ukawa mfano labda umempeleka mgonjwa wako hospitali. Mgonjwa wako unataka apate huduma kwa haraka.
Ndio.
Lazima kidogo umpe nguvu.
Yaani unyooshe mkono.
Mkono mrefu.
Jamani, leo ndio tunataka kujua maana ya rushwa. Ehe. Kwa hiyo pale utakapomuona daktari na ukampatia chochote kitu, unaweza ukaniambia unapata huduma kwa haraka?
Hiyo pigia mstari.
Sawa. Sasa unataka kuniambia rushwa itaondoka kweli?
Haiwezi kuondoka.
Kwa nini haiwezi kuondoka?
Kwa sababu rushwa ni kiumbe ambacho kinalelewa na kukilea ni sisi wenyewe. Sasa kiumbe hicho, unajua kiumbe ili kiweze kuathirika na kufa, kikose malisho, kikose huduma. Sasa kama sisi tunakipa huduma, tunakilisha, kinanawiri.
Jamani, mmemsikia? Yaani rushwa haiwezi kuisha, na mzee wetu anatuambia haiwezekani. Rushwa haiwezekani kuondoka. Je, ili kuondoka tunatakiwa tufanyeje?
Ili kuondoka, mimi niseme kwamba sisi tuiboreshe tu, lakini tusio kuiondosha. Kwa sababu gani? Mtu anaweza akawa hayuko tayari kupokea rushwa, lakini huyo mwenye jambo lake yuko tayari atoe nini? Atoe rushwa. Lakini mimi ninachokiona, rushwa sio kitu kibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe si unataka kama kwa haraka. Yaani rushwa tafsiri yake kama vile taxi. Ukiwa unataka kwenda, unatoka Gongo la Mboto unaenda Kariakoo. Ukipanda daladala utalipa 700. Lakini ukipanda taxi utalipa shilingi ngapi?
Hata 5,000.
Hata zaidi.
Hata zaidi. Ndio maana sasa hivi bodaboda zipo kibao sana.
Ndio.
Mtu yani anakwepa kupanda gari shilingi 700, anapanda bodaboda 3,000 hadi Kariakoo.
Ili afike Ukiwa uko pale mfano nyakati za jioni, uko pale Kariakoo unataka kwenda Gongo la Mboto.
haraka.
Pale zipo gari, lakini gari zile ukubali kwanza uwe mbavu, alafu ukubali kuingilia hata madirishani, alafu ukubali kufanyaje? Kuning'inia.
Nini?
Tena ukining'inia huku unakanyagwa. Kwa hapo ukubali kukanyagwa. Umenielewa? Sasa ili usikanyagwe wala usining'inie wala usiingie madirishani, kuna gari anapiga debe. Gongo la Mboto 2000, Gongo la Mboto 2000. Je, ukipanda pale utapata hiyo adha?
Hapo hautapata. Jamani, nadhani tumemsikia jamaa aliyotutafasiria maana ya rushwa. Kwa hiyo huyu jamaa nitakutana naye tena Ili tukio. Kwa hiyo wewe unaomtazama huyu, basi share kwenye hiyo picha yake, tutakutana naye baadaye wakati ujao. Bwana, kwaheri sana.
Good, good.